Afya yako ikawa sawa? Anashindwaje kufanya maendeleo yako yakawa sawa? Ni vile tu hujaamua kuja kwa Baba. Sasa wewe amua. Ukiamua tu Baba ataweza kuonekana. Ukiamua tu ataweza kuonekana. Fungua tu moyo wako ukamkaribishe Baba akaweza kuketi katika moyo wako, na wewe utaweza kumwona akiweza kutenda yaliyo makubwa, yaliyo makubwa katika maisha yako, katika maisha yako. Wewe baba ulihangaika, ulihangaika, umeenda kwa waganga, umeenda kwa wachawi bila kupata suluhisho. Wewe njoo tu kwa Baba, wewe njoo tu kwa Baba, ataweza kuonekana, ataweza kutetea, ataweza kupigania. Hakuna linalokushinda, hakuna linalomshinda yeye, kwa maana yeye anayaweza yote. Yaani liwe sijui ni tatizo gani, iwe ni kesi kwamba ulitaka kuchukua ardhi yako, unakuta yani baba anapambana siku zote, yeye anaenda mahakamani ni kushindwa, eneo ni lake, lakini mwenzake anatumia nguvu za giza ili aweze kuchukua eneo lake. Oh, mimi nakwambia hivi, ukitumia jina la Yesu, mimi nakwambia hivi, ukitumia jina la Baba, huyu Baba ambaye anaonekana, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, ataweza kutetea, ataweza kupigania. Hakuna linalomshinda, hakuna linalomshinda. Achana kusikiliza ushauri wa watu eti kwamba ngoja nisikilize mwenzangu anasemaje, hmm? Ngoja nisikie rafiki yangu anasemaje. Rafiki yako anakaa kudanganya. Oh, eti usiokoke. Oh, eti usivisikilize hivyo. Nakwambia hivi, huyo rafiki yako hautaenda naye mbinguni. Huyo rafiki yako hataweza kukuzika pamoja na yeye, bali wewe utaweza kuhukumia kivyako na yeye ataweza kumhukumia kivyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali kupoteza muda, usikubali kupoteza muda. Huu ni muda sasa wa kuweza kurejea kwa Bwana. Huu ni muda sasa wa kuweza kukimbilia kwake, na ataweza kuonekana kama jinsi ambavyo aliweza kuonekana juu ya vipofu, akawekea mkono wakaweza kupona na wakawa wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wewe unasubiria nini? Sasa unasubiria nini? Kwa maana hizo mali zako, hata kama una mali nyingi, lakini bila Yesu ni hakuna kitu. Hata kama una pesa, siku zote unatengeneza pesa, iwe ni kwa mwezi unalipwa 500,000, unalipwa 200,000, unalipwa hata 100,000. Hiyo 100,000 bila Yesu ni hakuna, ni hakuna. Ni bora ukaja kwa Baba. Hiyo 100,000 ukiwa unapiga bajeti, bajeti lazima zitanyooka. Sio unapiga bajeti zinaenda kushoto, sio unapiga bajeti zinaenda kulia, sio unapiga bajeti zinaenda kaskazini, unapiga bajeti zinaenda mashariki ya mbali, sijui ya wapi. Oh, ukimwita Baba hata kama una shida gani ataweza kuonekana. Ukimwita huyu Yesu ataweza kukujibu. Ukimwita huyu Baba ataweza kukutetea. Siku zote huwa naongea kila sehemu napokuwa naenda kuhubiri ya kwamba watu wamezoea kwamba watu wanaenda kuhubiri Injili lazima wao wameenda na muda, yani wamepitwa kabisa, wamekula chumvi. Oh. Sisi ni vijana wadogo wadogo tumesimama mbele yenu. Sisi ni vijana wadogo wadogo ambao tuko mbele yenu, tunawaletea habari za huyu Yesu, tunawaletea habari za huyu mfalme ambaye ni mtetezi katika maisha, ambaye ni mtetezi katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni wakati wa kurejea kwa Baba. Sasa ni wakati wa kurejea kwa Yesu, kwa maana unakuta mtu anapokea mshahara alafu mshahara wake anakuwa na ugawana. Yaani wewe umekuwa siku zote wa kupokea mshahara nusu, mwingine upewi, eh? Au umekuwa ni mtu wa kufanya kazi na kufukuzwa. Hiyo yote ni kwa sababu umeshatawaliwa, nyota yako imechukuliwa. Sasa ni wakati wa kurejea kwa Bwana, ataweza kuonekana katika maisha yako, ataweza kuonekana katika shida zako. Oh, wewe baba, wewe kijana ambaye ulikuwa unahangaika, unakosa wapi utaweza kupata msaada? Msaada sahihi wa kukimbilia ni kwa Yesu. Msaada sahihi wa kuweza kuelekea ni kwa Yesu. Oh, sina sijui kumweleza rafiki yako. Rafiki yako anaweza kakushauri, lakini ushauri usio mzuri. Mama yako anaweza kakushauri, lakini ushauri usio mzuri. Ukija tu kwa Yesu atakwambia utulie mwanangu. Oh, kwa maana umefika sehemu sahihi penye pumziko la milele bila kuchoka. Utapumzika siku zote bila kuchoka, kwa maana atakuonekana.
Katika biashara yako, huyu Yesu ataonekana katika masomo yako. Kama unasoma, wewe tumia tu jina la Yesu, usiende kwa bibi. Yaani unakuta katoto kadogo kweli kweli kamemaliza la saba au kengine ndo kamemaliza form 2 au kengine ndo kamemaliza form 4. Yaani wenyewe tu ni kutumia madawa, eti mwanangu atumie madawa, madawa ya kienyeji, atumie madawa ya nguvu za giza. Yaani hizo nguvu zako zote unazozitumia sio zote, hazina kitu, hazina kitu, kwa maana zitafika muda zitaisha. Yaani hata kama akisoma akafaulu ataelekea wapi sasa? Eh? Lakini kama mtu una kibali, umechaguliwa na Bwana, wewe kubali tu kuja, usikate tamaa, usiangalie kwamba atakuonaje, eti atakuchukuliaje, eti marafiki zangu watanionaje. Kwanza ukija tu kwa Yesu, hata na mwondoko utabadilika, yaani utabadilika tu, hata mavazi yako utabadilika, utakuwa unatembea tofauti na ulivyokuwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni wakati tu wewe kubali tu kuja kwa Yesu.
Ndio.
Wewe kubali tu kuja kwa Baba na ataweza kuonekana. Ukikubali tu kuja kwa huyu Yesu, ataweza kuonekana na kutendea yaliyo makubwa na kutendea yaliyo mazito zaidi ya yale ambayo ulikuwa unatendea mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.